بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kabla ya yote, ndugu zangu, nazidi kuzitoa shukurani kwa Allah ambaye ametukusanya hapa. Kadhalika ninatoa shukurani kwa viongozi ambao tuko pamoja nao, kadhalika na kwa Waislamu wote kwa ujumla, na bila kuwasahau kina mama ambao wameandaa kikao hiki kwa ajili ya kukumbushana maneno yake Allah tabaraka wa taala na maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama inavyojulikana, ndugu zangu Waislamu, hakuna mapya ambayo atakayezungumzwa, na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani hajasema fa'allim, lakini alisema fadhakir. Angesema fundisheni, ingekuwa inabidi pakianza vikao kama vile hivi, mashehe wanaondoka, mashaallah, elimu ipo, lakini kumbusheni. Hata shekhe na yeye anafanyaje? Anakumbushwa. Kwa hivyo vikao kama vile hivi tunapokusanyika, hakuna mapya ambayo tutakayoyaleta ndugu zangu, ni yale yale ambayo mashehe wanakuta wanazungumza, lakini katika hali ya kukumbushana. Fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, hakika ukumbusho unawafaa waaminifu. Akhraja Muslim, Alimamu Muslim, ndugu zangu Waislamu, ndio napenda tufungulie kikao chetu. Atupokelea hadithi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kupitia kwa sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhri Dausi, Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu lake, anasema ya kwamba alisema mjumbe wa Allah, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yasikiliza maneno ndugu yangu Muislamu, na umshukuru Allah mpaka katika dakika hii kuona bado ngali hai na uko katika nafasi kama vile hii.
Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yatamanna ahadukumul maut wala yad'u bihi min qabli an ya'tiya innahu idha mata ahadukum inqata amaluhu wa innahu la yazidu almu'minu min umrihi illa khaira. Maneno ya nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ndugu zangu, kuna wakati mwingine hadithi unaipitiaga, lakini inafikiaga wakati mwingine ukiipitia unawaza ni Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ndio iko mbele yetu anasema. Sikiliza maneno Allah, la yatamanna ahadukumul maut. Nabii anatuambia asitamani mmoja wenu kifo, usitamani hicho kitu. Kisha akaendelea anasema, wala yad'u bihi min qabli an ya'tiya, wala usiombi kufa kabla kifo hakija kujia. Usiombi. Tumemaliza kusali unainua mikono, ala mimi bora nife. Usifanye hivyo. Akasema Mtume, innahu idha mata ahadukum. Sikiliza maneno yaanze kutupa siri ya kisomo chetu. Hakika anapokufa mmoja wenu, inqata'a amaluhu, kwamba matendo yake yanakuwa yamesimama. Hili neno ndugu zangu Waislamu, sijui kama tunalielewa katika lugha yake, tunalielewa kwa maana yake kwamba mtu akifa matendo yake yamesimama. Wallahi, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfasaha wa hali ya juu, kwamba mtu akifa matendo yamesimama. Kisha akatoa tafsiri ndogo kufasiri hii jumla, akasema wa innahu la yazidu almu'minu min umrihi illa khaira, kwa hakika mwaminifu hazidishi katika umri wake isipokuwa kheri. Subhanallah. Kifo ndugu zangu Waislamu ni jambo linatisha. Kifo, waja wa Allah, ni jambo linatisha, jambo ambalo lina uwezo wa kusimamisha matendo yako, kwamba hautokuwa na ruhusa ya kusali tena, hautokuwa na ruhusa ya kufanya tasbihati, hautokuwa na ruhusa ya kutoa sadaka. Hakuna kizuri chochote utakuwa na ruhusa ya kufanya. Lakini mnaweza hilo jambo lidogo Waislamu. Acha mambo ya akhera hatujazungumzia, lakini kuziwiliwa, wallahi asitamani mmoja wetu kifo, asitamani ndugu zangu. Labda kwa kuwa sio mada yangu, wakati mtu anaweza akatamani kifo, wakati fitina zimekuwa nyingi mpaka mtu anachelea kwamba kubaki mzima imani yake itapotea hapo, au mtu yuko kwenye uwanja wa jihad anapigania dini ya Allah, hapo hakuna matatizo. Lakini kwa sababu zetu, wallahi usitamani mmoja, usitamani kifo. Sikiliza hadithi ya pili, ni kama ile ile ya mbele, lakini inaongeza maneno. Amepokea Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ya kwanza imepokelewa na Muslim, hii imepokelewa na al-Imamu Bukhari, kadhalika Imamu An-Nasai. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yatamannayanna ahadukumul maut. Hii taakid, asitamani, asipimi mmoja wenu kutamani kifo. Imma muhsinan fala'allahu an yazdada khaira. Ya Rabbi, maana akiwa ni mtu mwema akaendelea kuishi, anazo fursa za kuzidisha mazuri katika matendo yake. Uongo kweli? Maadama bado unapumua, unayo fursa ya kuzidisha mazuri.
Kisha Mtume akasema wa imma musian fala'allahu yasta'tib, na inawezekana mtu akaendelea kuishi akawa ni mtu mbaya, lakini maadamu angaliki mzima anayo fursa ya kumwomba Allah msamaha. Subhanallah. Sikiliza mambo mawili. Kwa mwaminifu anazidisha heri, na mtu mbaya, mlevi, mzinzi, tariku swala, mushrik, lakini bado mzima, anayo fursa ya kumwomba Allah msamaha. Kifo, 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 ndugu zangu, sio jambo lepesi, sio jambo lepesi. Na kwa nini Nabii amekataza hili jambo? Naha Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekataza hili jambo lianna fihi shay'un min adami ridha biqada'i llahi wa qadarihi, kwa kuwa mtu kuomba kifo mara nyingi pana kutoridhika na mipango ya Allah na makadara yake. Yaani programu zako za maisha ulivyopanga hazikwenda unavyotaka, eti unaamua unaomba bora ufe. Subhanallah, unaomba ufe, bimaana haukuridhia alichokupangia Allah tabaraka wa taala. Baki ndugu yangu, wallahi ufikirie inqita'u al-a'mal, kwamba wewe ukifa tu ni full stop, matendo yako yamesimama. Mimi nakumbuka niko Bujumbura, lakini masikio yangu yako Bukavu, macho yangu yako Bukavu, niko katika grupe yetu ile. Kwa hivyo habari zote za huko zinanifikia kule, naziona jinsi zinateremka habari za kilio kwamba fulani amekufa, maiti ingaliki morgue, kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mnasemaje kuhusu hawa ambao wameondoka? Wana fursa ya kusali tena? Wana fursa ya kutoa sadaka? Lakini mimi na wewe na maovu yetu na ubaya wetu, fursa bado ipo. La tatamanna almaut, usitamani hicho kitu ndugu yangu Muislamu, usitamani hicho kitu. Lakini kwa nini nimeandaa hichi kisomo? Ni kutokana na tariki zenye tuko yenu. Alkaun yastaidu litaghyir. Hivi mna habari ndugu zangu kwamba ulimwengu, dunia hivi iko inajiandaa kwa ajili ya mabadiliko. Dunia inajiandaa kwa ajili ya mabadiliko. Leo tarehe ngapi za Kiislamu? 22. Tumebakiliwa na siku ngapi ndugu zangu? Tuingie katika mwezi wa baraka, tuingie katika mwezi wa Ramadhani, siku 8 au 7. Mwa hizi siku dunia inajiandaa kubadilika. Abwabun satufattah wa abwabun satughallaq, kuna milango siku za mbele itafunguliwa na kuna milango siku za mbele itafungwa. Milango ya huruma wa Allah, milango ya baraka za Allah itafunguliwa, itafunguliwa siku za mbele, ndugu zangu Waislamu. Alalam alulwi, ulimwengu wa juu mbinguni, sayanzil wa akharu Sayaruj, yani siku za mbele ndugu zangu, patakuwa mambo ya ajabu. Mimi na wewe tukiwa wazima hatutoyaona, lakini wale ndugu zetu tumewalaza kaburini, wao watayaona, alafu hawatakuwa na namna ya kuprofite hizo occasion. Ulimwengu wa juu kuna malaika ndugu zangu hawateremkagi, labda mwezi wa Ramadhani tu ndo wanateremka kuja kushirikiana na sisi. Subhanallah. Mmoja katika salafu na salih alisema maneno mazuri, nikapenda tu yachangie. Akasema, innal awqati was-saati karasi mali litajir, hakika wakati na masaa ambayo Allah ametupa katika ardhi hii ni mfano wa kapitale kwa COMESA, ni mfano wa mtaji kwa mfanyabiashara. Fayambaghi an yatajira fima yarbahu fihi, anatakiwa huo mtaji autumie katika yale mambo ambayo yatamfanya yeye apate faida. Wa kullama kana ra'su malihi kathiran kana ribhu akthar, na kila siku ndugu zangu, mtaji unavyokuwa mkubwa na faida inakuwaga kubwa. Kadiri Allah subhanahu wa ta'ala amekupa muda katika hii dunia, jitahidi Muislamu, profite kwa huyo muda ufanye mazuri. Faman intafaa min umrihi bi an hasuna amaluhu faqad faza wa aflah, yule atakaye nufaika katika umri wake huyu kwa kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri, huyo atakuwa amefuzu na atafaulu. Waman adaa ra'sa malihi, na yule ambaye atakayepoteza mtaji wake atapoteza kapitali yake, lam yarbah, hatopata faida, bali huyo mtu khasira khusranan mubina, ataipata hasara iliyokuwa wazi. Walidhalika, na ndiye maana ndugu zangu, qila li baadhi salaf, sikiliza maneno vizuri, waliambiwa baadhi ya masalafu wema waliotutangulia, taba almaut, mmoja wao akaambiwa, bana, kifo kina raha yake, kifo ni kizuri. Qala yabna akhi la tafal, akamjibu, ewe mtoto wa ndugu yangu, acha kusema hivyo, acha kusema hivyo. Sikiliza maneno aliyosema, la sa'atun ta'ishu fiha tastaghfirullaha khairun lillahi min mauti dar, khairun lak. Wallahi, saa moja umekaa chini unamuomba Allah msamaha, astaghfirullah, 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 ni bora kwako kuliko miaka maelfu na maelfu ya wale ambao wamelala makaburini. Ma ajmala hadha alkalam, ulioje utamu wa haya maneno ndugu zangu Waislamu. Zuru kubura, tembelea makaburini siku moja, uwatazame watu jinsi wamelala pale. Wallahi hawana ruhusa ya kusema astaghfirullah, hawana kabisa. Wewe uko juu katika ulimwengu wa juu na wenzako wamo katika ulimwengu mwingine, hawana ruhusa, wamelala miaka yote ambao wamelala pale. Mimi nakumbuka mbele nilipokuwa nimekuja hapa, kuna wale ambao tulikuwa nao hapa msikitini, lakini leo hawapo, na imani katika safa za mwanzo wangekuwa, lakini wallahi hata kama hili tangazo lingewafikia Hawana uwezo wa kuliitika, hawana. Acha kuitika basi, ingalao kumwomba Allah msamaha kwa aliyowapitia. Hii miaka yote ambayo wamelala kaburini, wanasubiria tu hukumu, wanasubiri hukumu. Asitamani mmoja wenu kifo. Qila li shaykhin kabirin minhum, alielezwa mzee mmoja, aliambiwa mmoja katika wazee salafuna saleh, akaambiwa atuhibbu lmaut, je, unapenda kifo? Qala la, akajibu kwa mkato, hapana. Qad dhahaba shababu wa sharruhu. Mzee akatoa tafsiri, ujana umeshapita na shari zake. Wajaa alkibaru wa khairuhu, sasa umekuja uzee na kheri zake. Fa idha qumtu qultu bismillah wa idha qa'adtu qultu alhamdulillah fa ana uhibbu an yabqa hadha. Mzee anamwambia usiombi kifo, ujana umeshapita na shari zake. Watu wengi leo wamejidanganya kwa maneno tumepangiwa na wasiokuwa Waislamu, eti hey, bana sio yeye ni adole, mbona malizi wa Faransa ni adolescence, kwamba tusimsumbui, mwacheni afanye anavyotaka, ni ujana ndo miaka yenyewe. Bali muujana ndo kuna fursa ya kujisogeza kwa Allah. Ina wallahi, mpaka Allah akaiandaa zawadi exceptionnel, sio ya kawaida, lishabi nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye atamalizia ujana wake katika ibada ya Allah. Sasa mzee anaulizwa, unapenda kifo? Akasema hapana, ujana umepita na shari yake. Wakati wa maji ya moto, kijana amechemka, ukajikaza. Umekuja uzee na kheri yake. Maana wakati wa uzee ni wakati wa mtu kujiretrouver, uanze kutanabahi, ujue ya kwamba kuna mambo ambayo unatakiwa uanze kurekebisha. Na wallahi, ukimwona mzee ambaye bado hajajitambua, fa batnul ardi khairun min dhahriha, huyo mzee kujifia tumzike afadhali. Kama umeshakuwa mtu mzima haujajitambua, kwa kweli ni uchungu mkubwa sana. Kwa hivyo mzee anamwambia, tizama leo, fa idha qumtu, kusimama tu nasema bismillah. Kwa nini anakumbuka hilo neno? Kwa kuwa mzee kutoka chini ni kazi, maana anza kujipanga, anashimika, anajikonsantre, ndo anatoka chini, bismillah. Lakini wewe kijana, unasimama zako, hata bismillah hautoikumbuka, hauikumbuki. Kisha mzee anasema wa idha qa'adtu, na nikikaa nasema alhamdulillah. Hata kukaa muuzee shida, tuna posteri zetu za kukaa. Unaanza kwanza kupinda kusoto, unaenda na kulia, unatafuta position ndio unakaa. Lakini kijana anakujaka anajitupa tu. Kwa hivyo mzee akawaambia hii hali tu ya kumkumbuka Allah wakati wa kusimama na kumshukuru Allah wakati wa kukaa. Napenda Allah nizidishie umri, iendelee hii hali, nizidishe mazuri, kujazia yale yaliyonipita. Na ndio maana wakana kathiru min as-salaf yabki inda mautihi asifan ala inqita'i amalihi salih. Na ndio maana kuna maswala wema waliotangulia, alikuwa wakati wa kufa analia, sio kwa kuiacha dunia, Kinachomliza ndugu zangu kuona hatopata tena fursa ya kufanya matendo mazuri, milango itafungwa. Naam, almautu ibadallah yahrumu almu'min, kifo ndugu zangu kinamnyima hata mwaminifu min khairi taa, hatakuwa na fursa ya kufanya matendo ya kumtii Allah, wa ladhati alibada, hatakuwa na fursa ya kupata ule utamu wa ibada, wa fursati tauba, hatakuwa na fursa ya kumwomba Allah msamaha, wastidraji mafat, au kudiriki yale yaliyopita. Kifo ndugu zangu. Qila ya Rasulullah, sikiliza hii hadithi, na inasemekana ni Bilalu ibn Rabah radhiyallahu anhu ndiye alimwambiaga Mtume, matat fulana wastarahat. Ili neno ya Rasulullah, kuna dada fulani, kuna mama fulani amekufa amestarehe. Akaongeza hili neno kwamba mtu akifa eti amestarehe. Na watu wengi wanajidanganyaga hivyo kwamba bwana ewa afadhali taifa amekufa amepumzika mengi. Astaghfirullah. Alivyosema tu hivyo Bilal kwamba amekufa mama fulani, amekufa dada fulani na amestarehe, faghadiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, papo hapo Mtume alighadhibika, Mtume hasira ilimwingia. Waqala, akasema maneno mazito, innama yastarihu man ghufira lahu. Ewe Bilal, anayekwenda kustarehe huko ni yule ambaye kafa hali ya kuwa amesamehewa. Kuna mwanajua kama kuna fulani amesamehewa, yupo katika wenye kufa? Nani anajua kama amesamehewa? Na ndiye maana sheitani akatubana leo, akatupa luneno lubaya, yaani neno asili yake sio libaya, lakini tunalitumia vibaya. Mtu akifa tunamwitaka ni nani? Marehemu. Marehemu. Marehemu sio neno la Kiswahili, ni neno la Kiarabu, almarhum. Na ukilitizama kwenye mzani wake ni ismul maf'ul, ni jina la mwenye kutendewa kitendo, aliyerehemewa. Sasa leo tumekwenda hivyo mpaka mtu anakuambia eti hakusikia habari za kifo cha marehemu Jean. Yaani tumekwenda hivyo, tunaruka na mipaka. Kama haturuhusiwi hilo neno kwa Muislamu leo, acha utalitumia kwa sio kwa Muislamu, eti marehemu Jean. Jean marehemu karehemewa na nani? Muislamu wenyewe huna ruhusa kulisema tu, hauna uhakika kwamba amerehemewa na nani? Na Allah. Sema hivi, ewa naye ni unataja jina kisha unaweka dua, Allah amrehemu. Shetani akatunyang'anya hii dua, akatupa sifa kwamba yule kila mwenye amekufa amerehemewa. Nini ili tusiwaombei dua? Omba rahimahullah, rahmatullahi alayhi, sema fulani baba Allah amrehemu. Usiseme marehemu baba, wao kama amerehemewa. Kwa hivyo Bilali aliposema ni neno matat fulana wastarahat, kwamba fulana amekufa na amestarehe. Faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaghadhibika akamwambia, innama yastarihu man ghufira la, hakika mwenye kustarehe ni yule ambaye kasamehewa. Na hilo hakuna anayelijua, ndugu zangu Waislamu. Alkaunu, katika siku za mbele, ndugu zangu, ulimwengu yastaidu litaghyir. Allah tunamuomba atufikishe mwa hizo siku.
Hata mimi siwadanganyeni, natoa siri. Na katika mambo kweli mna kazi nyingi Bujumbura, lakini na katika mambo yalikuwa yananiziwia, nilikuwa na kaoga ka ubinadamu kakusafiri, panabakia wiki moja Ramadhani ya ndani, ni ubinadamu. Hii safari jamani, hii safari. Lakini nikasahau maskini, nikasahau ainama takunu yudrikukumul maut, popote mtapokuwa kifo kitafanyaje? Kitakukuta. Kasema sasa jamani, baada ya kupata fursa kidogo na kuyasikia maneno mazito kutoka kwa mashehe, basi nikawa nimeamua nikasema acha twende. Lakini siku za mbele, wallahi dunia inajiandaa. Abwabu jannati satufattah, milango ya pepo wallahi itafunguka. Nikajiuliza kwa ajili ya nani? Wallahi kwa ajili yangu mimi na wewe. Pepo milango itafunguka, pepo itapambika, hali itabadilika. Waliolazwa makaburini wanayaona kwa macho, hawana tena namna. Wa abwabu nar satughlaq, milango ya moto itafungwa. Wa maradatu shayatinu sayusaffadun, mashaitani watapigwa pingu wasivurugi swaumu za Waislamu. Alkaun, siku za mbele ulimwengu unajiandaa kwa ajili ya mabadiliko. Tukiingia kwa hizo siku, fi kulli lailatin lillahi utaqa, kila siku ya mwezi wa Ramadhani ule wakati wa kufuturu kuna deliberation. Wallahi mwezi mzima, ndugu zangu, ndugu zetu waliokufa hawana hiyo fursa, hawana hiyo fursa, wanaona tu, wanasikia tu. Kila ikifikia wakati wa kufuturu, Allah anawatangazia malaika, pana kitabu. Kuna watu kama angekufa kabla ya Ramadhani alikuwa ni mtu wa motoni. Baada ya kudiriki tu Ramadhani, Allah anamwambia malaika fulani, mtoe mwa ile listi ya watu wa motoni. Idraku hadha shahr, kudiriki kudiriki Ramadhani, waliokufa ndugu zangu. Na kuna wenye wanakufa mwa hizi hizi siku, au sio? Hizi hizi siku, wallahi. Allah, tunakuomba tusamehe, tujalie kwa huruma wako tudiriki mwezi wa baraka. Amin. Na mazuri ya mwezi wa baraka.
Amin.
Kila siku usiku Allah anafanya deliberation. Kutibat baraatuhum minan nari, inaandikwa ukigo kwamba fulani na fulani hivi ameondolewa, sio tena katika watu wa motoni. Wa umratun, watu wenye uwezo, watu wenye uwezo, watu wenye uwezo. Wa umratun fi hadha almawsim, ukiandama mwezi wa Ramadhani, mtu akienda kufanya hija, akienda kufanya umra, taadilu haja, yani umra yake inalingana na hija wa aya haja, lakini ni hija ya aina gani? Fi maiyati al-Mustafa. Wallahi, wenye uwezo, ambiance spirituelle ndo zile raha zetu za kiroho. Unakwenda Maka, wallahi unaandikiwa kama umepata hija pamoja bega kwa bega na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wenye uwezo. Ndio maana maswahaba wasiokuwa na uwezo kuna wakati walilia mpaka wakamwambia Mtume, dhahaba ahlu duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum, lakini wayatasaddaquna bifuduli amwalihim. Ya Rasulullah, watu wenye mali wamezoa thawabu, wametushinda, wanasali tunavyosali, wanasomu tunavyosomu, lakini ikifika saa kujitolea, si tunatia mkono kwenye shavu tu. Matajiri Hii Ramadhani ukifika katika ardhi ya Maka, kila paa unatembea uko pamoja na Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ulimwengu ndugu zangu unajiandaa kwenye mabadiliko ya hali ya juu. Ndio maana dakika 3 na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipanda mimbar akasema, raghima anfun, raghima anfu mrii, ameangukia kuwa mja ambaye adraka Ramadhan. Nashukuru na mimi nitamalizia tu. Rasul kapanda kwenye mimbar akasema, ameangamia yule Muislamu atakayeingiza mguu katika mwezi wa Ramadhani, atakayediriki Ramadhani mpaka Ramadhani yote ikamalizika bila kusamehewa na Allah, ameangamia, ameangamia wallahi, kwa mazuri yanayopatikana ndani ya huyo mwezi. Allah, tunakuomba tukirimu na sisi kudiriki huyo mwezi. Ndugu zangu Waislamu, sikiliza hii hadithi ni ndefu kidogo, nitakwenda na spidi kidogo. An Talhata ibni Ubaidillah anna rajulaini min Baliya qadima ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nimependa nikukumbushe hii hadithi wallahi, kwamba Talha ndio kapokea hadithi kwamba walikuja vijana wawili kutoka katika kijiji kinaitwa Balia katika ukoo, wakaja mpaka mbele ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakana islamuhuma jamia, wote wawili wakatoa shahada mbele ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasilimu pamoja. Fakana ahaduhuma ashadda ijtihada min al-akhar, lakini Allah anapanga atakavyo. Wamesilimu wote kwa pamoja, mmoja akatokea kuwa ni mfanya ibada kuliko mwingine, anajitahidi usiku na mchana, visimamo vya usiku, saumu za mchana, anamzidi mwenzake. Ikatokea jihad, na pia anatoa tangazo, kina nani wako tayari kwenda kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Tukisema jihad, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu kwamba bwana tunataka kwenda Somali, twende sijui kwa Shababi, sijui twende wapi. Asikudanganye mtu. Au mbona wenyewe waendi, wanatuma watu tu. Ni jihadi ya kutuma wengine tu. Mtume alikuwa anaenda mjihadi, uongo kweli? Na wenyewe waende kwanza. So anakutuma maili pori la Kongo, eti tunaenda kupigania dini ya Allah. Wewe hautaweza kuamka usiku kwenye kiamu laili ingalau saa moja au 30 minutes, utaweza kusimama ile foleni kwa toriale usiku kweli? Chumbani umeshindwa, utaweza kusimama kule? Acha hiyo ni jazba, sio imani. Tunaendelea na somo chetu. Kwa hivyo mmoja akatokea kumzidi mwenzake. Ilipotokea jihad, fakhasa almujtahidu minhuma, yule yule mwenye kujitahidi katika ibada akawa tayari kujiandikisha ili kupigania dini ya Allah, na alivyokwenda fastushhida, akafia vitani. Mfanya ibada na anajitahidi na amefia vitani, na mashahidi wako tofauti. Kuna shahidi ambaye kafia mshate batai, ndio yule ambaye haoshwi, hasaliwi, tunamzika hivyo hivyo ili siku ya Kiyama afufuke na damu zake hivyo hivyo. Na kuna mwingine ameumilia vitani kafia nyumbani, huyu tutamfanyia ile tunawafanyia Waislamu. Sasa huyu kijana mwenye ibada za usiku na mchana kajitosa kwenda vitani na akafia huko huko. Thumma makatha al-akharu sanatan, kisha yule mwenzake waliosilimu pamoja, yeye akaishi baada yake mwaka mmoja tu. Thumma tuwufia, na yeye akafa. Wakawa wale vijana wote wawili wamekufa. Qala Talhatu, Talha anatuambia, faraaitu fil manami baina ana inda babi janna. Ndo ndoto za wenzetu hizi, ndoto zao ndugu zangu. Hivyo unawaza ume usiku mzima uko unatazama sinema za mizombi, Utaota pepo. Acha vitu vya hivyo mzee, hiyo ni komedi. Hiyo ni komedi. Ndio maana mnatusumbua mashehe, shehe nataka unisomee. Acha masinema, acha. Acha hiyo vitu. Kuja kutuenda kusomea nini hao kisha ni sinema. Acha, acha. Swahaba alivyolala, sikia ndoto anakwambia, nikajikuta mimi niko kwenye mlango wa pepo. Allahu Akbar. Anaota iko mbele ya mlango wa pepo. Hiyo inatosha kuwa ni bishara tu, ndugu zangu Waislamu. Idha ana bihima, anasema Talha, nikajikuta nimezungukwa na wale vijana wawili, wale walisilimu pamoja, mmoja akawa ni mfanya ibada akamzidi mwingine akafa kwenye vita, na yule mwenzake aliyekufa baada ya mwaka, nikajikuta wamenizunguka. Faharaja kharijun min aljanna, hapo Talha anasema akatoka aliyetoka ndani ya pepo. Toka bila shaka ni malaika. Alivyotoka malaika ndani ya pepo, faadhina lilladhi tuwfiya al-akh, akatoa ruhusa, akawatazama wote watatu, akamtazama, akamchagua, akampa ruhusa yule aliyekufa baadaye, yule aliyekufa nyuma, akamwambia wewe nenda peponi. Talha akaona huyu aingie kabla ya huyu. Duniani tu kwenye kiibada alikuwa anamshinda, alafu haitoshi kafa shahidi, lakini anaruhusiwa huyu, akawa hana la kusema. Thumma kharaja, baada ya kumuingiza yule aliyekufa baadaye, aliyekufa nyuma, baada ya kumuingiza peponi, yule malaika akatoka. Faadhina lilladhi istushhida, ndio akamwambia yule aliyekufa shahidi, na wewe njoo uingie. Thumma rajaa ilayya, alivyomuingiza yule wa pili, yule alijitahidi, yule alikufa shahidi, kaingia namba mbili. Malaika aliporudi akarudi kwa Talha, faqala irji, kada wewe rudi, fa innaka lam yani laka ba'du, wewe bado haujafa, wewe mbona hujafa, wewe bado rudi. Yaani ingebidi Talha kupiga, ndio ilikuwa siku ya kupiga hiyo mbele ya pepo, wenzako wameshaingia, afu ambiwe rudi. Mwambie hapa harudi mtu. Lugha yetu ya Buyenzi ndani kabisa, harudi mtu hapa mzee. Hapa maana mbaya mbaya, liwe liwe litakalokuwa liwe, na mimi mpaka nitaingia na adkhalanna, nitaingia, lakini hakuna ujanja. Talha alifanyaje? Fa asbaha Talhatu yuhadithu bihi nnas, alivyoamka asubuhi akaanza kuwaelezea watu. Faajabu, watu wakashangaa. Faajibu lidhalika fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watu wakashangaa, yule kijana mfanya ibada tena kafa shahidi, kaingia namba mbili, wa pili, ule mwingine amemshinda, aje. Habari ikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahadathuhu alhadith, bali wakamwelezea Mtume matokeo hayo. Faqala, Mtume akasema, min ayi dhalika tajabun, kwani jambo gani linakushangazeni kuona ule kijana ambaye alikuwa sio mfanya ibada sana, tena kafa nyuma ya mwenzake, kafia kitandani, sio vitani. Kuna ajabu gani ye kuingia peponi wa kwanza? Mtume anawauliza maswahaba faqalu, wakasema ya Rasulullah, hadha kana ashaddu rajulaini ijtihada, huyu mwenzake alikuwa na mshinda ya ibada, alikuwa anajitahidi, tena haitoshi alikufa shahidi. Wadakhala hadha al-akhiru aljannata qablahu, kinachotushangaza huyu ambaye alikuwa sio mfanya ibada, anafanya ibada lakini sio kama mwenzake, tena amefia kitandani, aache yeye awe wa kwanza kuingia peponi. Hapa ndo roho ya kisomo changu ndugu zangu, wallahi asitamani mtu kifo, asitamani Muislamu. Allah, tunakuomba utuhurumie. Unajua ndugu zangu, Allah ndiye anapanga na yeye anaweza kupangua.
Na kuomba tukirimu tudiriki mwezi wa Ramadhani, na utuzawadie Ramadhani nyingi tu kwa huruma wako, na utupe mazuri yanayopatikana ndani ya Ramadhani.
Amin.
Sikiliza jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walivyojieleza hivyo, Mtume akaanza maulizo, alaisa qad makatha hadha ba'dahu sana. Mwewe mnashangaa kuona yule alikuwa na ibada za kawaida tena alifia kitandani, mmeshangaa kuona yeye ndio wa kwanza kuingia peponi. Si yeye aliyeishi baada ya mwenzake mwaka mmoja? Avantage, faida ya mwaka mmoja. Tuna wangapi wenye wamelala kule makaburini miaka? Wangapi wamelala? Wallahi wametulia. Haya mazuri ambayo tunamuomba Allah tuyadiriki, wao kule kwa mabadiliko wanayoyaona wanadondoa machozi. Allah, tunakuomba utukirimu kudiriki mwezi wa Ramadhani na utupe mazuri ya Ramadhani, na tunakuomba uwasamehe ndugu zetu waliotangulia huko.
Amin.
Ndugu zangu Waislamu, alaisa qad makatha hadha ba'dahu sana, je, huyu saliishi baada ya mwenzake mwaka mzima? Sikiliza neno la kusema lingine mtume alifuatia baada ya maswahaba kusema qalu bala, maswahaba akahakikisha ndiyo aliishi baada yake mwaka. Qala, mtume akasema wa adraka Ramadhan, na katika huyo mwaka mmoja alidiriki mwezi wa Ramadhani. Kuna riwayati zimeishia hapa hapa, inazungumzia tu idraku shahri Ramadhan, kudiriki tu mwezi wa Ramadhani. Allah anakusamehe madhambi waliokufa ndugu zetu. Allah, tunakuomba tukirimu mazuri ya kudiriki mwezi wa Ramadhani na wasamehe ndugu zetu ambao wamelala huko.
Amin.
Rasul anawakumbusha wa adraka Ramadhan faswama, kadiriki Ramadhani wakafunga, waswalla kadha wa kadha min sajada, na wakasali sala nyingi, wakasujudu mara nyingi, mwaka mmoja tu. Mtume anawauliza na akasomu na akasujudu sijida nyingi fisana, kwa muda wa mwaka mmoja. Qalu bala, maswahaba wakamwambia ndiyo ya Rasulullah. Qala, Mtume akatoa kisomo katika hadithi hii, fama bainahuma abadu ma baina samai wal ardh, mwachano wa thawabu unaopatikana baina ya watu wawili kwa ile intervali ya mwaka tu mmoja, mtu amekufa nyuma yake, wanaachana mbali kama vile baina ya mbingu na ardhi. Sanatan wahida, mwaka mmoja. Unaye rafiki yako bado angali kijana, ndo alikufa, amelala, wallahi ametulia, ametulia. Tunao wazazi wetu, ni miaka mingapi wamo ndani ya ardhi? Miaka mingi sana wallahi. Mwaka mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umekuwa ni sababu pawe tofauti baina yao, umbali wanaachana kwa ujira baina ya mbingu na ardhi. Nitamalizia ndugu zangu nikisema ya kwamba alkaun, ulimwengu unajiandaa kwa mabadiliko. Alkaunu yastaidu litaghyir, na ndio neno langu la mwisho. Ulimwengu unajiandaa kwa ajili ya mabadiliko. Ulizo namalizia, fahal satataghayyaru maa alqaumi wa maa alkauni au satabqa jamidan ala halatik. Ulimwengu leo unajiandaa kubadilika kwa ajili yangu mimi na wewe. Pepo ifunguliwe milango, moto milango ifungwe, mashetani wafungwe, mazuri Allah anatuzidishia. Allah anaandaa kubadili mambo mengi. Je, na wewe uko tayari kubadilika pamoja na watakaobadilika? Uko tayari kubadilika pamoja na ulimwengu utakaobadilika, au Ungaliki na ile nia yako ya kujibakilia vile vile, utabadilika, sio lillahi, bali utabadilika kwa ajili ya shahar, kwa ajili ya mwezi, na mwezi ukiondoka ujirudilie mahali yako. Haihata haihata. Ndugu zangu, ndugu zangu, neema ambayo Allah amekupa ulidiriki Ramadhani, baada tu ile siku ya Eid ukarudi kwa kimada, ukarudi ukauhama msikiti, ukarudi mvurugu zako, ukarudi mushirikina, ukarudi muuzinifu, ukarudi maasi, na Allah amekuhifadhi na ingine hii iko mbele yako. Hatujui kwamba hii Ramadhani yawezekana ikawa ni ya mwisho. Badilika pamoja na watakaobadilika kwa ajili ya Allah, badilika pamoja na kubadilika kwa ulimwengu, ili ujipatie ujira kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ni hayo ambayo nimependa nijikumbushe na kukumbusheni na nyinyi. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.